Wanafunzi hao wa shule ya wavulana ya Chesamisi walizua rabsha hiyo jana usiku wakilalamikia usimamizi wa shule kwa kile walichosema ni kupuuzwa. Kwa mujibu wa baadhi ya wanafunzi, burudani ya mwendo wa saa 11 jioni hadi saa 4 usiku iliondolewa bila wao kuhusishwa na badala yake ikaratibiwa masaa ya mchana. Kwao hili likawa kero.
We are staying because just of one thing, entertainment, nothing else. Wangetuwekea entertainment usiku.
Aidha, inasemekana kumekuwa na mgogoro miongoni mwa wanafunzi hawa na walimu tangu shule zifunguliwe, kisa kikiwa ni hatua ya usimamizi wa shule kuwarudisha nyumbani kwa muda wenzao 50 waliokiuka sheria za shule na kukwepa shuleni wiki 2 kabla ya shule kufungwa muhula uliopita.
Hii kitu bana, vile tulifungua tu hivi, hii issue ili yani saa 3 ya kwanza walijua.
Nitakana kwamba walimu wakuwe very strict kwa hao wanafunzi na watoto ambao wanaonyesha kwamba hawana nidhamu, lazima waite wazazi wao wakae pamoja waone solution ni nini.
Wale tisa hiyo na wengine waingilie kati, wafanye investigation na wajue ni nini haswa chanzo cha hii mambo ya migomo ya wanafunzi.
Wakati wa vuruma hizo za jana usiku, baadhi ya wanafunzi walijipata pabaya na kujeruhiwa, huku mali ya thamani isiyojulikana ikiharibiwa. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Christopher Serem amesema washikadau husika shuleni humo angali wanajadiliana na watapeana mwelekeo zaidi kuhusiana na masomo shuleni humo. Na huku hayo yakijiri, wanafunzi 40 wa shule ya wavulana ya Kirimari huko Meru walinusurika jana usiku baada ya bweni lao kuchomeka. Kulingana na usimamizi wa shule hiyo, moto huu ulianza saa 1 usiku wakati wanafunzi wakiwa darasani kwa masomo ya jioni. Aidha, wazima moto walifaulu kufika na kuzima moto huo.
Imechoma vitanda, masanduku na personal belongings zao. Fortunately, hakuna mtu amekuwa injured.
Blanketi na magodoro ya wanafunzi ni miongoni mwa mali zilizoteketea. Chanzo cha moto huo hakijabainika huku polisi wakiendeleza uchunguzi. Nixon Kisaka, K24 Wikendi.